Tunajifunza somo linalosema mwanamke aliye kuhani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kimsingi Biblia imemtaja mwanamke kuwa msaidizi wa mwanaume. Haleluya. Kuwa msaidizi wa mwanaume. Mungu alipomuumba mwanamke na mwanaume aliweza kuwapa kazi ya kufanya katika bustani ya Eden. Na hiyo kazi ilikuwa ni kuilinda, kuitunza bustani ya Eden. Lakini pia tunaona Mungu alikuwa anafanya ushirika na Adam na Hawa ambao walikuwa katika ile bustani ya Eden. Kuna mahali Mungu alikuwa anashuka na anafanya nao ibada. Kwa hiyo palikuwepo sehemu maalum ambapo Mungu alikuwa anakutana nao na kuweza kufanya nao ibada. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwa leo nataka tumtazame mwanamke kwa jicho la tofauti sana ambalo Mungu ameweza kunipa kumuona mwanamke aliye kuhani, kumuona mwanamke katika nafasi ya ukuhani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kimsingi anapotajwa mwanamke kama msaidizi, ni msaidizi kwenye kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya mwanaume. Yaani kama mimi leo hapa ni mchungaji, maana yake nina mke. Usaidizi huu unakuja kwenye kile ambacho Mungu amekiweka ndani, maana yake katika level ya uchungaji. Kwa hiyo naye ni kuhani, naye ni mchungaji ambaye ananisaidia ama anasaidia majukumu yale ya kichungaji. Kwa hiyo kwa namna nyingine tena, huyu mama mchungaji tunamtazama kwa jicho la kuhani. Haleluya. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mwanzo hii sura ya 5 na mstari wa 2 unasema hivi: mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile alipowaumba. Kwa tunaona kwamba baada ya Adamu na Hawa kuumbwa, jina alilowapa wote aliwaita Adamu. Manake lilikuwa ni jina la jumla, aliwaita Adamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hili lilikuwa ni jina la jumla, Adamu. Lakini tunaona baadaye katika hali ya kuendelea, Adamu aliweza kumwita mke wake kwamba huyu ataitwa Hawa, mama wa wengi. Lakini pia kuna mahali kwamba huyu ataitwa mwanamke, akamtaja kama mwanamke kwa maana sasa ya kuona tofauti ya ile jinsi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini tafasiri ya neno mwanamke ni aliyetwaliwa kutoka kwa mwanaume. Tafasiri ya neno hili mwanamke ni aliyetwaliwa kutoka kwa mwanaume. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Sasa kabla hatujaendelea sana kuona, tuangalie neno hili kuhani. Kimsingi unapozungumza kuhani, tafasiri yake kiangalia katika Agano la Kale, hili kwa linabeba ni kiongozi wa dini, ni mchungaji aliyepewa zamana na Mungu kuwaongoza watu, kulichunga kundi la Mungu, kusanyiko la Mungu, kuwalisha neno la Mungu, kuwafundisha, kuonya, kuelekeza. Ni aliyechaguliwa na Mungu, mjumbe wa Mungu anayepewa ujumbe Mungu anayezungumza naye na kuweza kuelekeza watu wengine. Kwa hiyo kwa tafasiri ya leo ni mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuhani. Lakini ukisoma kitabu cha waraka wa Petro, ambalo ni Agano Jipya hapa, iko namna ambavyo inasema. Nataka kwanza uangalie haya maneno ama neno hili kuhani, uelewe, ili tunapokwenda kuendelea mbele unielewe hizi vizuri na uanze kuona nafasi yako mwanamke pia ambayo Mungu ameweza kukupatia. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na mstari wa 9, maandiko yanasema hivi: bali nyinyi ni mzao mteule. Yani sisi sasa tuliookoka, Biblia inasema sisi ni uzao mteule. Yani sisi tumechaguliwa. Sisi ni uzao mteule tuliochaguliwa. Tunapomkiri Yesu tunakuwa uzao mteule. Tumeteuliwa tuwe sehemu ya miliki ya Mungu. Haleluya. Lakini nasema ukuhani wa kifalme. Lakini pia tumekirimiwa ukuhani wa kifalme ambao Mungu ametupa. Kuhani pia unaweza ukamwona kwa jicho jingine kama kiongozi, kiongozi wa kifalme mwenye mamlaka ya kifalme. Mungu wetu ni mfalme. Kwa hiyo tunaanza kujiona hivyo tena. Lakini pia anasema kwamba taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyowaita mtoke gizani na mwingie katika nuru yake ya ajabu. Kwa hiyo tumeitwa kufanyika kuwa viongozi, kuwa makuhani, kuwaeleza watu wengine habari za ufalme. Tumetolewa katika giza na kuletwa katika nuru hii ya ajabu, ili watu wengine tuwatangazie habari za uzuri wa Mungu wetu, habari ya matendo yake. Kwa hiyo wewe na mimi hapo ulipo ni makuhani ambao Mungu ametuchagua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa katika familia ambazo tunaishi, wako watu ambao wamechaguliwa kabisa na Mungu kuwa makuhani. Inawezekana mmezaliwa watu kadhaa kwenye familia yenu, mko 10. Haleluya. Lakini Mungu anakuona wewe ni kuhani. Haleluya. Anakuona wewe ni kuhani. Amekuchagua kutoka katika wale 10 kuwa kuhani, kuwa kiongozi utakayeleta nuru kwenye familia, utakayeleta nuru kwenye ukoo. Manake amekuchagua wewe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa hebu twende tuanze kumwangalia mwanamke aliye kuhani katika kitabu cha Mwanzo sura ya 25 kuanzia mstari wa 21 mpaka 28. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuangalie hapo, tutaanza kusoma. Maandiko yanasema hivi: Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake. Mwanzo sura 25 mstari wa 21 mpaka 28. Maandiko yanasema Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake.
Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele. Wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipozaa. Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu, mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Baba, asante kwa wakati huu tunapokwenda kujifunza neno hili. Bwana, tutangulie, ukuu wako na neema yako ya ajabu ikaonekane, kwa sababu wewe ni Mungu uliye mkuu unayeweza yote. Ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Sasa twende tuanze kumwangalia mwanamke huyu ambaye tunamwangalia ama tunamtazama kwa jicho la ukuhani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Maandiko yanatuambia kulikuwepo na familia moja ambayo Isaka mtoto wa Ibrahim ndiye alikuwa baba wa familia hiyo. Lakini Biblia inatuambia kwamba Isaka alikuwa ameoa mwanamke, na huyo mwanamke alikuwa anaitwa Rebeka. Lakini Rebeka alikuwa na changamoto moja. Biblia inatuambia kwamba alikuwa tasa. Manake alikuwa ni mwanamke ambaye hawezi kushika ujauzito. Lakini maandiko yanatuambia kwamba Isaka alimuomba Mungu kwa habari ya hali aliyokuwa nayo mke wake. Aliweza kumsihi Mungu ili afungue tumbo la mke wake. Liko jambo ambalo tunalifunza hapa kwa familia ambayo baba na mama wanamwabudu Mungu, ni watu ambao wanamcha Mungu. Tunamwona Isaka anagundua mke wake ana tatizo, lakini hapati mawazo mengine pengine ya kutafuta mwanamke mwingine ili aweze kupata mtoto. Yeye anachokifanya, anamuuliza Bwana kwamba Bwana, mke wangu ni kweli ana tatizo, lakini mimi ninajua wewe ni Mungu mwenye uwezo ambaye nimekuona ukitembea na baba yangu Ibrahim, ambaye nimekuta historia ya kwamba hata mimi kuzaliwa kwangu mama yangu ambaye ni Sara tumbo lake lilikuwa limefungwa, tena ni wewe Mungu. Sasa na mimi Mungu ninakuja kwako nikikueleza habari ya mume wangu, ya mke wangu, kwamba Mungu, hebu fungua tumbo la mke wangu ili nipate uzao. Kwa hiyo mwanaume huyu mwenye hofu ya Mungu, mwanaume huyu aliyezaliwa kwenye familia ambayo inamcha Mungu, mtoto huyu Isaka, mtoto wa Ibrahim, ambaye anatoka kwenye madhabahu, ambaye baba yake pia alitaka kumtoa, ambapo Mungu alipomjaribu kwamba toa mwanao pekee sadaka, alikuwa anajua kabisa uwezo wa Mungu, mamlaka ya Mungu, nguvu za Mungu. Ndio maana akapeleka hoja kwa Mungu. Nikusii mwanamke wa leo unayenifuatilia, inawezekana wewe ndiye ambaye umeokoka, inawezekana kweli wewe na watoto wako unasali, lakini baba wa familia bado hajasali. Unayo nafasi kubwa ya kumweleza Bwana na Bwana akatenda sawasawa na haja ya moyo wako. Kwa nini usijidharau? Wewe ni kuhani. Ukielewa hivyo na ukasimama kwenye nafasi yako, una uwezo wa kuibadilisha familia yako na ikafanya kile ambacho machoni pa Bwana ni jambo ambalo litakuwa linampendeza Mungu. Sasa Isaka Akamweleza Bwana. Kiendelea kusoma maandiko hapa, Biblia inasema naye Bwana akamwitikia, Rebeka mkewe akachukua mimba. Kwa hiyo Mungu akasikia dua, maombi ya Isaka. Lakini baada ya kuyasikia, Rebeka akapata ujauzito, tumbo lake likafunguliwa. Bwana apewe sifa sana. Likafunguliwa. Bwana apewe sifa sana. Likafunguliwa. Kwa hiyo tunaanza kumuona Isaka alisimama kama kuhani katika familia, lakini Rebeka ni kuhani msaidizi wa nani? Wa Isaka. Kwa hiyo Isaka akasimama kwa sehemu yake. Alipoomba na alipoona Mungu amefungua tumbo la mke wake, yeye akawa amemaliza sehemu yake ya kwanza. Kuna jambo hapa ambalo wakati nasoma Biblia Mungu akanifunulia. Mstari 22 nasema watoto wakashindana tumboni mwake. Walishindana tumboni, sio tumboni mwa Isaka, tumboni mwa Rebeka. Kukawepo na mashindano ndani ya tumbo. Naye akasema sasa huyo Rebeka, ikiwa ni hivi kuishi kwa nifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Anasema kama ninapata tabu, manake mashindano. Mashindano mule manake kuna masumbu mule, wanavutana. Mwanamke anapata shida. Anapata shida. Sasa ikafikia mahali kwamba pengine alikuwa anapata maumivu makali. Akasema kama ndio hivi sasa yanifaa nini kuishi? Si ni heri kufa kuliko kupita kwenye hii hali. Unavyoelewa mimba zingine huwaga zina changamoto. Sasa hawa walikuwa wanafanya mashindano ndani ya tumbo la mama yake. Kwa maana kuna wakati mwingine unaweza kuangalia tumbo la mwanamke mjamzito, kama kuna maana unaweza kuona hata tumbo kabisa linatikisika, ni kama vile kitu kinapiga. Maana yake hiyo hali. Lakini anasema akaenda kumuuliza Bwana. Nataka nikufumbue kitu kimoja. Isaka alipoona kuna tatizo kwa mke wake, hapati mtoto, yeye akamuuliza Bwana kwa nafasi yake. Mungu akafanya. Lakini hizi changamoto ambazo anazipitia huyu mwanamke Rebeka, kwa nini kuna mashindano humu ndani? Kwa nini napata msuko msuko? Hili jambo alimshirikisha mume wake. Biblia vitu vingine havijasema, lakini kama wanafamilia manake walishirikishana. Kama mwanzo alipomwambia mbona mimi sipati ujauzito? Mbona mimi sipati ujauzito? Mwanaume akalibeba akaomba. Manake hata hapa Rebeka alimshirikisha mume wake. Hivi ni kwa nini mimi hii hali ya tumboni sio kawaida? Pengine mwanaume alikuwa anasema kwamba ni hali ya kawaida kwa wajawazito, lakini anaona kabisa hapana, sio kawaida. Ninapata maumivu ya hatari. Mbona sio kawaida? Ni heri hata kufa. Lakini tunaona akapata ufunuo, akamuuliza Bwana. Bwana apewe sifa sana. Tunaanza kuliona jicho la mwanamke, ama tunaanza kumuona mwanamke katika level nyingine ya ukuhani, anaenda kumuuliza Bwana. Kama ilivyo mamlaka ama vile alivyo kuhani, vile alivyo mchungaji, kuna mambo ambayo anaweza akayaona, anaamua kumuuliza Bwana. Mwanamke huyu aliposimama anamuuliza Bwana kwa habari ya familia yake, manake alisimama kwenye vazi, kwenye level ya ukuhani, anamuuliza Bwana. Alimshirikisha mume wake, lakini mume wake ni kama hakulibeba hili jambo. Akaona hapana, acha na mimi niende, si ni msaidizi katika familia hii, manake mimi nina uwezo wa kumuuliza Bwana. Akasimama kama kuhani kumuuliza Bwana. Bwana pesa sana. Sasa ukishaanza kuona hapo, manake unapoitwa kwenye level ya usaidizi, wewe ni kuhani, ni kiongozi mwingine. Maana yake ya zile level za mamlaka, ile kazi ambayo iko ndani ya familia, yale majukumu ni majukumu ya wote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akachukua maamuzi ya kumuuliza Bwana. Biblia inatuambia kwamba Bwana akamwambia. Alipochukua uamuzi huyu mwanamke, Mungu hakumwambia Isaka, hakumpa majibu Isaka, Lakini alimpa majibu yule aliyemuuliza kwenye kile anachokipitia. Akamwambia hivi, sikiliza mwanamke, mataifa mawili yako tumboni mwako. Mataifa mawili yako tumboni mwako. Anamwambia hivyo, anampa maelekezo, anamueleza ya kwamba humu tumboni mwako yako mataifa mawili. Haleluya. Yako mataifa mawili. Ukiangalia sifa za ukuhani, maana yake Mungu huwa anazungumza na kuhani. Huyu mwanamke kaenda mbele, anamuuliza Bwana na Bwana anaanza kuzungumza naye. Anamwambia hivi kwamba tumboni mwako yako mataifa mawili na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kwa hiyo yako mataifa mawili, makabila mawili. Haya makabila yanaanza kufarakana tangu tumboni, kabla hata wajatoka. Hawawezi wakaelewana, wanafarakana tangu tumboni. Anapewa maelekezo ambayo mume hajui, ila mwanamke anapewa maelekezo. Haleluya. Kwa maana nyingine, mwanamke Mungu amempa uwezo wa kutambua kama atakaa kwenye nafasi yake, ana uwezo wa kutambua kabisa hata yule aliyembeba tumboni atakuwa nani chini ya jua. Ukikaa kwenye nafasi yako, Mungu anaweza kukupa maelekezo. Huyu mwanamke akakaa kwenye nafasi yake, akasimama kama kuhani katika hali ya ukuhani, akamuuliza Mungu na Mungu anampa maelekezo. Kwa hiyo mwanamke anaanza kuelewa, mke wa Isaka ambaye ni Rebeka anaanza kuelewa kabisa, kumbe tumboni mwangu nimebeba mapacha. Anaelewa kabisa. Mungu anamwambia tumboni mwako wako watoto wawili, na hawa ni mataifa mawili, kabila mbili. Manake wanaanza humo tangu tumboni, hawa watu wamefarakana. Kwa hiyo mwanamke ana uwezo wa kuelewa kama amekaa kwenye nafasi vizuri, ana mahusiano mazuri na Mungu, amesimama kwenye ile nafasi ya ukuhani, nafasi ya kuhani msaidizi katika familia. Mungu anaweza akakufunulia na ukajua kabisa uliyembeba tumboni ni nani, atakuwa nani. Mungu anakupa maelekezo. Hapa Rebeka anapewa maelekezo, anaambiwa kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Haleluya, haleluya. Sikiliza, maandiko yanasema hivi, mkubwa atamtumikia mdogo. Haleluya. Si kama unanielewa? Mkubwa atamtumikia mdogo. Hayo ni maelekezo ambayo kuhani, ambaye mimi leo Mungu amenipa namna nyingine ya kumuona mwanamke, kumuona katika jicho la ukuhani, kumuona katika nafasi ya ukuhani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ya kwamba utazaa, lakini mdogo atakuwa mkubwa, na mkubwa atakuwa mdogo, na mkubwa atamtumikia mdogo. Haleluya. Iko hivi katika makabila yaliyo mengi hata leo hii, mzaliwa wa kwanza ndiye anayehesabika mkubwa, na mzaliwa wa kwanza ndiye anayelisi ama anakuwa kiongozi wa mali za familia. Mfano, inapotokea mgao wa urithi ama wazazi wameondoka, anaweza akapewa dhamana ya kusimamia. Kwa nini? Ni mzaliwa wa kwanza. Hata katika taifa la Israeli ilikuwa ni hivyo, ya kwamba yule anayezaliwa, anayekuwa wa kwanza, ndiye anayekuwa kiongozi, ndiye anayekuwa mlisi, ndiye anayepokea baraka zile za kufanyika kuwa kiongozi. Sasa hapa angalia mwanamke huyu ambaye ni Rebeka, ambaye ninakwambia tunamtazama katika jicho hilo, jicho la ukuhani. Mungu anampa maelekezo.
Manake Mungu hakuzungumza na Isaka, lakini anazungumza na msaidizi wa Isaka ambaye ni kuhani, anampa maelekezo ya kwamba utakao wazaa hawa, elewa kabisa mwanamke, kwa mila zenu nyinyi Wayahudi, ya kwamba mzaliwa wa kwanza ndiye anayebarikiwa, mzaliwa wa kwanza ndiye anayekuwa mlisi, lakini mdogo atakuwa mkubwa na mdogo mkubwa atamtumikia mdogo. Maana yake anayestahili ule mbaraka, maana yake si Esau, ila ni Yakobo ambaye ni mdogo. Kuhani kapewa maelekezo hayo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Si unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Hebu anza kujiona wewe ni kuhani. Bwana apewe sifa sana. Anza kujiona wewe ni kuhani. Haleluya. Ngoja nikurudishe kidogo nyuma. Wakati Mungu amemuumba Adam na Hawa, akamweka kwenye bustani ya Eden, Mungu aliwapa maagizo. Bwana apewe sifa sana. Aliwapa maagizo. Aliwapa jukumu la kuilinda bustani ya Eden. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akawapa jukumu hilo la kuilinda. Lakini tunaona wakati nyoka anazungumza na yule mwanamke, umewahi kujiuliza Adam alikuwa wapi? Manake Adam hakukutwa pale mahali ambapo Mungu alikuwa anakutana nao na kufanya nao ibada, lakini aliyekutwa alikuwa ni mwanamke. Manake mwanamke ana sifa nyingine mmojawapo ya kwamba yeye alikaa katika hali ya uaminifu, katika mahali ambapo yeye alitakiwa awepo kwa majira na wakati, mahali ambapo alikuwa anafanyia Mungu ibada. Manake wakati nyoka anakuja anamkuta mwanamke, Adamu alikuwa hayupo, lakini uaminifu wa mwanamke kama kuhani alikuwepo eneo lile. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama muangalizi, kama kiongozi alikuwepo eneo lile. Haleluya. Ndio maana inawezekana alikwenda kwenye majukumu mengine, na kama alikwenda kwenye majukumu mengine alibaki kuwa ni msaidizi wa Adamu. Unaelewa vizuri? Kwa unaanza kuliona jicho ama unaanza kuona kwa namna nyingine kwamba mwanamke naye ni kuhani. Ndio maana hata kwenye bustani ya Edeni kuna majukumu ambayo walikuwa wanayafanya kwa pamoja, ni kuhani. Sasa hapa Mungu anampa maelekezo Rebeka. 24 inaendelea kusema hivi: siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama mapacha waliokuwamo tumboni mwake, wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake unamshika Esau. Bwana apewe sifa sana. Tafasiri nyingine unaanza kuona yalikuwapo mabishano, nani atoke, nani atangulie. Unanielewa hicho kitu? Esau katoka, lakini Yakobo anatoka, ila anatoka eti amemshika mkono. Kwa namna gani? Yalikuwa ni mabishano, nani anatangulia kutoka. Ili kwa desturi ya Kiyahudi, mtu anapokuwa wa kwanza, maana yake anakuwa na sifa. Anakuwa na sifa za kumfanya awe mlisi. Bwana apewe sifa sana. Apokee ule mbaraka wa kwanza. Yalikuwepo mashindano, lakini tunaona Esau akawa ametoka. Na hilo Mungu aliliona. Ndio maana anamwambia mwanamke kwamba mkubwa atamtumikia mdogo. Tunaona hapa wanazaliwa. Bwana apewe sifa sana. Maandiko yanatuambia kwamba wakamuita jina lake Esau, baadaye ndugu yake akatoka na mkononi mwake na mkono wake unamshika Esau kisigino. Ilikuwa ni kisigino. Akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipozaa. Ukisoma Biblia, Isaka Alioa akiwa na